Naiona picha hii. Hivi ndivyo madaktari walitibu maumivu ya kichwa miaka ya 1800. Picha hii ilipigwa mwaka 1895. Mawimbi yaliyokuwa yakitengenezwa na sufuria baada ya kugongwa na nyundo yaliaminika kuwa na uwezo wa kuondoa maumivu hayo ya kichwa. Miaka karibia 100 baadaye ndipo mapinduzi makubwa katika ugunduzi na utengenezaji wa madawa yalipofanyika baada ya kugundua kuwa mawimbi haya hayakuwa jawabu sahihi la kuondoa maumivu ya kichwa. Ingekuwepo hadi sasa, ungekubali nyundo hiyo igongwe kichwani kwako? Je, unashauri tiba hii irudishwe? Na je, kuna ukweli wowote kuhusiana na tiba hii? Nione kwenye comment hapo chini maoni yako, itakuwa swadakta sana. Ama hakika watu wametoka mbali bwana. Unaweka sufuria lako kichwani, unaweka chini, nyundo inapigwa kwenye sufuria, basi yale mawimbi ndio yanatibu maumivu ya kichwa. Nione kwenye comment hapo chini maoni yako, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu nyundo na kichwa, kutibu maumivu ya kichwa kwa kutumia sufuria.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.